Shani. Igwe Malikia.
Una shida gani?
Malikia, kuna watu wameingia katika msitu wangu na watu hao dhamira yao sio nzuri. Nahitaji nguvu za ziada Malikia.
Nani mwenye nguvu kuliko sisi kwenye hii dunia?
Hamna Malikia.
Na hao watu wanatoka wapi?
Sijui Malikia.
He, na huyu ana shida gani?
Huyu ni mmoja kati ya walioingia katika msitu na wapo wengine ambao hatujafanikiwa kuwakamata. Ndugu zangu, toka tumefika kwenye huu msitu tumekutana na mambo mengi, mauzauza ya ajabu, vitu vya kutisha. Mimi nikawa nafikiri kwamba ni bora turudi tu nyumbani, maana ni mengi tuliyokutana nayo sana kwenye huu msitu. Mimi wazo langu nilikuwa nafikiri kwamba bora turudi tu nyumbani, au ninyi mnasemaje da Sophie?
Ni kweli bwana, maana mimi nishachoka kwa haya mauzauza. Ah, bora tu tukarudi nyumbani. Au nyewe mnasemaje wenzangu? Ndio.
Yeah.
Dada unasemaje?
Kwa upande wangu sasa. Sasa nyie mnasema turudi. Kitu tulichokipata huko hatujakipata bado. Nadai turudi. Sasa kwa nini turudi?
Zu, ni bora turudi nyumbani.
Ni kweli.
Ni kweli.
Kweli.
Kwa haya mauzauza?
Bora turudi.
Sawa, mimi nimeelewa. Kwani ni wangapi wanataka turudi nyumbani? Okay, sawa. Nyumbani tutarudi, ila ningeomba tu kwa siku ya leo tungebaki hapa kwanza, ili kesho ndo tuanze safari.
Eh, kweli bwana.
Mr. Ken, ulikuwa wapi? Kwanza vipi habari za huko utokako? Salama kweli?
Ni mbaya sana, ni mbaya sana. Yaani nilijikuta nimelala karibu na treni, yani katikati ya treni nani ya reli, nusu treni nigonge.
Ah, mwenyewe sielewi yani. Yaani mwenyewe nilijikuta niko sehemu ya ajabu. Yaani sehemu ya yani niko toka nimekutana na vitu vya ajabu. Yaani mimi hapa ndio sielewi kitu yani. Yaani
Kwa hiyo umetokea wapi sasa?
Nimetokea hivi, yani nimetokea hivi, yani huko ndio kueleweki maajabu maajabu. Haya wenzetu hatuelewi wako wapi nao. Yaani huko nilikotoka. Yaani huko ndo yani nimekutana na vitu vinagombana, vitu vya ajabu. Yaani sijai kuona katika hii dunia, lakini kule nimeshuhudia. Kwani hapa cha msingi yani. Cha msingi kwamba ni kuondoka tu. Yaani si tupite tu. Twende.